Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 53 na nafurahi sana kwamba wakati tunaendelea kwenye episodi hii ya 53 tayari ile tamthilia mpya kabisa ya Kichina kali kwelikweli ile ambayo nilikutangazia kwamba basi hii sasa siwezi kuiweka YouTube kwa sababu ina copyrights fulani. Tamthilia inaitwa Last Princess, ni kali kwelikweli. Najua umewahi kutazama Last Princess nyingine, lakini hii Last Princess hii hujawahi kuiona. Mimi najua nikisema hujawahi kuiona maana yake naelewa. Zile zote ambazo nimewahi kukuletea nimekuletea nikakuwekea kwenye YouTube. Hii basi ambayo nakwambia jiunge kwenye grupu kwa shilingi 5,000 tu. Hii bwana sijawahi kukuwekea kwenye YouTube kabisa. Na vile vile pia nina imani hujawahi kuiona. Ni bonge moja la tamthilia. Tayari nimekwisha tafsiri baadhi ya episode, nafikiri mpaka episode 5. Kwa hiyo nafikiri kila siku nataka niwawekee watu vipande kama vitano kupitia grupu la Telegram pamoja na grupu la WhatsApp, na hasa wale ambao tayari watakuwa wamekwisha lipia. Kwa hiyo basi hebu unaweza kusave namba yangu ya simu ama ni ya WhatsApp, alafu niandikie niambie Mr. Informer nataka kulipia ili grupu ambalo unalitangaza ili kusudi niweze kuenjoy kuitazama hiyo Last Princess. Hakika nataka nikwambie hutojutia. Kazi nimeifanya jinsi inavyotakiwa. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Karibu sana, tuendelee na episode ya 53.
如果按照各位刚刚所说的话，我
Ni kutokana na idea hizi ambazo zimetolewa ya kwamba tungeweza kumwadhibu huyu kijana, ndio maana na mimi nikafanya maamuzi.
相应的意思是，大家就一起罚，
Lakini basi ikiwa ameshirikiana na wengine pia katika kazi yake, wote ambao wanahusika itabidi wapewe adhabu.
一起 为了我们
Bosi ameamua kuwa mkali kweli kweli. Uncle Song, wewe unaonaje?
觉得呢？
Uncle Song akasema ni ukweli na mimi naamini kile ulichosema.
各位总都没有意见。
Sasa kila mmoja nisikilizeni. Nafikiri kila mmoja ameona kwamba Uncle Song amekubali kile nilichosema. Hii ndio njia pekee ambayo tunaweza kupata ufumbuzi juu ya jambo hili. Unaona Song na Zhao wakatazamani, I mean Zhao pamoja na Han wakatazamana. Wakati huo basi kijana Mr. Sha au Xia Yusheng akawa sasa anauliza, kwa hiyo nimesema hivi, naomba tufanye kazi kwa juhudi.
我希望未来的日子里可以同
Kila mtu aweke akilini mambo ya majungu na kutakiana mabaya sitaki kusikia.
可爱，你千万不要误会啊！上
Hebu usinielewe vibaya Kai.
宋总他嘱咐我，
Naona Mr. Song mimi ndo aliniomba nishughulike na baadhi ya vitu vya muhimu hapa.
还 让那帮麻烦的人住进。
Naomba uache kupata wasiwasi juu ya huyu kijana kuwepo au kutokuwepo hapa.
韩云斌说他们入住了你家的，
Hebu nisikilize Hana. Siamini kwamba unaamini hili ni tatizo lako mwenyewe.
但是希 望你不要过多参与这件事情。
Namaanisha kwamba nisingependa uingilie katika baadhi ya vitu visivyokuhusu.
事儿，
Ni mambo mengi yameshajitokeza hivi karibuni.
如果你
Hebu simama kwenye nafasi yako zaidi.
怎 么想怎
Kama mfano wewe ungekuwa ndio mimi, wewe unafikiri ungefanyaje?
我觉得如果有时间的话，好好谈一谈。
Hebu ukipata muda, naomba mimi na wewe tupate muda tuzungumze zaidi. Wote tunajua kwamba kwa namna moja au nyingine Miss Ma anamuadmire sana Mr. Xia Yusheng na ameshamrudisha kazini. Sasa wakati huo basi tunaona Mr. Han hajafanikiwa yeye pamoja na Mr. Zhao. Mambo yao yaliyoyapanga ni kama vile yamekwisha, yameendaenda tu, lakini hakuna kilichofanikiwa. Binti akiwa anatafakari kwelikweli, anawaza ni jinsi gani ambavyo anaweza kupata ufumbuzi juu ya mambo yanayomkabili kwa sasa. Kuna vitu fulani fulani alianza kuvikumbuka wakati mapenzi yao yakiwa mazuri. Mnajua ile tena ya kuendesha baiskeli, bebi anakaa kwenye bomba la baiskeli, kawimbo fulani ka Mbosso hako, bebi kalia bomba. Mbosso naye Waswahili wana maneno sana. Akalie bomba, akalie je? Akalia bomba, kalia bomba la baiskeli. Mwanzo kama anahitaji afu amalizie hivi. Basi unabaki bomba gani tena? Basi tazama, ilikuwa mapenzi yao mapenzi kweli bwana. Walikuwa wanapendana kweli kweli, na kusema ukweli walikuwa wanaendana. Ukiangalia wote urefu wao vinalingana, lakini ni vijana fulani wadogo ambao mapenzi yao yalikuwa yana shine kweli kweli. Walikuwa wamezoea wanakwenda picnic pamoja.
我明明觉得
Lakini alikumbuka ni jinsi gani ambavyo kijana alibadilika katika siku za usoni na vita iliyoanza kati yake yeye pamoja na mtu ambaye kwa sasa Miss Ma anamuadmire sana, huyo ni Xia Yusheng.
你的事情，
Alizoea kwamba mara nyingi walikuwa wakikaa pamoja, wanakunywa mvinyo pamoja, na kijana alikuwa na utaratibu wa kupenda kumuuliza mara kwa mara, je, unaniamini?
想不透，想法
Sasa anasema ikiwa tukiamua mimi na wewe twende njia kila mtu ya kwake, sasa hiyo vipi?
这么没有原则，没有底线。
Siamini mpaka tulikofika ni kwamba sasa una nia mbaya, eti umekuja hapa na unajifanya unataka kufanya kazi hapa, lakini nia yako ni kuharibu mazingira ya kazi yangu, unataka kuivuruga hoteli yetu. Yaani tayari ameshajua kwamba mbaya hapo ni nani, ni Han Yuan Bin ambaye ametumika vibaya. Sasa anashindwa kuelewa huyu mtu ambaye alitoka naye kote huko, imewezekana vipi amefika hapo alikofika, anafanya maamuzi kama hayo. Basi ilipofika majira fulani, binti kama kawaida yake huwa anapendelea sana mvinyo. Unakumbuka mara ya mwisho alizungumza na kijana akamwambia tutapata muda baadaye tuzungumze mimi na wewe serious zaidi. Leo anataka kumwambia kitu gani? Aja tuone. Usisahau mtazamaji, nimeweka linki ya grupu jipya ambalo hili grupu linaitwa Mr. Lukindo kama channel yangu mpya ya YouTube inavyoitwa.
太大了，
Humo ndani ndo utakapopata maelekezo yote ya jinsi ambavyo utaweza
日子。
kuunganishwa katika grupu jipya ambalo ni grupu lenye tamthilia mpya kama nilivyoitangaza.
特别怀念，
Aisee, nimemisi sana uwepo wako katika siku za hivi karibuni, kutoka na
从前，
挺意外的。
wewe. Asishangae leo umeniita.
哎，不，
Kijana alijisikia comfortable sana.
时 间过得可真快啊！
Kwa kweli masaa na siku vinasogea sana.
这样才行。
喝一杯吧。
啊，没，
Basi akiwa anampatia glasi binti kidogo, kama glasi kateleza, akajikuta ndo kama hivyo, amemwagia kwenye mkono. Sasa alichukua kitu cha kumfuta, lakini unaona wakati anataka kumfuta kijana akakataa.
为什么？
Moyoni akawa anajisemea vipi? Mbona hataki nimguse? Kwa nini leo amekataa nimshike? Lakini Miss Ma anaelewa kwamba alitaka amguse kwa sababu alitaka kuthibitisha baadhi ya vitu na alitamani pia kujua huyu jamaa ni nini kinachokuja mbele baada ya hapo. Unajuaga na kitu fulani Miss Ma anakuaga anakiona. Akikugusa tu namna hii physical, basi unakuta kuna namna, kuna picha fulani anaiona. Sasa kijana naye anajuaga ni kama vile ameshaanza kuhisi kwamba huyu bibie huyu sija akanigusa hapa akaona mambo yasiyofaa.
我们去楼下走走。
Basi tazama hapo mtazamaji, bibie alimtaka kijana ikiwezekana amuage. Lakini wakati anamuaga basi alitumia njia nyingine kumkumbatia na alianza basi kuipata ile picha taratibu inakuja kichwani. Kama kawaida ya Miss Ma, akaona wakiwa pamoja wanatekwa wote kwa pamoja, na walitekwa wakiwa hapo hapo hotelini na kisha wanapelekwa mahala pa ajabu kidogo penye giza kali. Sasa unaweza kuona ni muda huu, maana yake kwamba wakitoka hapa akiwa anamsindikiza muda huo huo jioni, maana yake kuna kitu kinaenda kutokea. Sasa Miss Ma hiki ndo kitu alichokuwa anakitarajia, alitamani kuona ni nini kinachofuata baada ya hapa. Kijana anamuuliza Miss Ma, vipi uko sawa? Anasema niko sawa.
别急，
Sijui kwa nini imetokea kuwa hivi.
没关系，我坐一会儿就好了。
Mimi nitakuwa poa tu ndani ya muda mfupi.
好，
Akasema sawa. Aisee, ukiwa na demu kama huyo, kama ulikuwa unapanga uondoke hapo alafu uende kwa mchepuko, anaona kabisa kinachokuja. Yaani kwamba utakavyoenda kule na kufanya kila kitu ataona. Kwa hiyo aisee, ukishakuwa na mwanamke kama huyo, haitakiwi kabisa yani umcheat. Kila kitu kitakuwa clear kabisa bila chenga. Basi kijana alitoka peke yake, lakini unaweza kuona Mr. Shayu Shan hakuwa mbali. Kwa hiyo basi akiwa anamendea mendea alimuona mwamba akiwa anasepa zake. Sasa binti yuko peke yake ndani anatafakari pale. Kakamata simu yake namna hii. Wao nadhani mtu wa kwanza atakayempigia ni nani? Kama kile alichokuwa anafanya hakikuwa kama kwenye akili yake kinakubaliana kabisa, akakata ile simu.
为什么？为什？
Kwa nini nimeona kitu kama kile? Binti anatafakari. Lakini wakati huo pia Mr. Han, I mean Mr. Yes, Mr. Han akaanza kutafakari akiwa chumbani mwake. Aliwaza ikiwa basi alimwagia ile wine kwa makusudi. Akawaza kwa nini alimkamata kwa makusudi, na basi kuna kitu kikaanza kuingia akilini mwake.
是在试探我吗？
Hii ni kusema alikuwa anataka kunifukuza au ni kama ananitilia shaka? Jamaa anatafakari kidogo, mlango wake ukagongwa. Basi ndio hivyo, akainuka kwenda kufungua mlango. Ni bonge moja la hoteli. Tazama hilo lichumba mzee. Sio hoteli zile za kawaida. Hii ni hoteli ya nyota 5 hii. Alipofika mlangoni ni usiku kabisa. Anampata pale Luchencheni amefika.
Wewe nini kimekuleta hapa? Mimi nilitaka tu kuja.
打电话让我找你。
Babako amenipigia simu. Sasa babako ananiuliza kwa nini wewe hupokei simu?
我手机
Ndio maana imebidi nije nikuulize. Mimi nilikuwa nimeweka simu yangu silence.
静音的呀。
Haya, kwa sababu gani uweke simu silence? Kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vimenikera, kwa hiyo nataka kuwa sawa.
你爸给我打，
Hivi unajua wakati mwingine unakera. Babako anakupigia simu umeweka simu silence, ina maana hujui kwamba familia ni muhimu sana. Kwa nini vitu vingine usingekuwa unaviweka kando eh? Haya, angalia sasa. Mwisho wa siku atatuma watu waje waangalie nini kinachoendelea. Haya, niambie nini kinachokuzonga? Kwani baba anataka nirudi Thailand? Mimi Thailand kule si inajulikana, washikaji zake na washirika wake wa biashara wanajua mimi nilishaga uawa.
打死的事情，
Sasa kama babako anajua yeye ndo aliyefeki kifo chako wewe, ya nini basi unaanza kuongea vitu ambavyo babako akisikia atafurahi?
他给逼急了。啊，
Wewe mpigie babako simu, mtajuana.
得了，
Unanielewa? Mimi naondoka zangu hivyo.
得了。
Acha niende zangu nikapumzike. Mtazamaji, tazama kwenye sehemu watu walipoandika comment. Nimeweka linki ya grupu jipya kabisa la WhatsApp. Ili grupu jipya la WhatsApp ndipo ambapo nitapata kutoa maelekezo muhimu ambayo yanahusiana pia na grupu la kulipia. Grupu hilo ambalo ni la kulipia ni grupu la movie. Unalipia 5,000 tu, unakaa mwezi mzima ndani ya grupu na ndani unapata raha tu. Kuna tamthilia mpya nimeshawaambia iko tayari, ni nyie tu sasa kujiunga, unalipa unaingia.
他是，
Sasa wewe angalia sasa kitu ulichofanya.
自己去问呐。我，
Sasa kaka, ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka hata unanikasirikia kiasi hicho?
哎，你说你，啊，你也能进？
Hebu jiangalie. Kila mara Han Yuan Bin anakukera mpaka unaanza kushindwa kuelewana na mimi.
你说，
Kuna vitu vingi kaka tujaongea.
哎，你这脑
Sasa ukishampenda mtu ndo unakuwa hivyo.
心烦，你不是
Na sasa ukiona Miss Ma hayuko sawa,
哄他开心去？
我看你也是，你能不能支点别的新招？
si unatulia.
这新招没有管用的好，这干就完了。
Sasa ndo maana nakwambia basi ni vyema basi tukae mimi na wewe hata tuongee, tushauriane. Basi ndugu yake akawa amemshauri atafute muda ambao anaweza akampelekea Miss Ma kitu fulani.
最近工作压力大，这个可以让你缓解缓解。
怎么了？不生气了？
我
Haya, tazama hapa basi alipompelekea kahawa kidogo, anamwambia haya sasa hebu nikuulize.
还需要。
Unajua nahitaji ka evidence, nahitaji ushahidi juu baadhi ya vitu nahitaji ushahidi wake ili tuweze kuangalia jinsi gani tunawanyosha hawa wajinga wengine.
我昨天出来，
Jana usiku nilimuona kijana akitoka chumbani mwako na nilimuona hayuko na furaha.
正哭呢。
Kwa hiyo nikajua tu kuna kitu kinaendelea.
是有正事儿。
Kwa hiyo ina maana ulikuja kunichunguza? Baada ya kumuuliza vile kijana akaona okay.
我昨天出 兵的时候，
Ngoja nitulie. Unajua jana nilipomgusa Yuan Bin kuna vitu niliviona.
画面，
什么奇怪的画面？
Vitu gani uliona?
我好像看到被人绑架，
Ni kama vile niliona mimi na yeye tumetekwa.
我们两个被推
Yaani tulikuwa tulisukumwa kwenye ngazi tulipokuwa tunatoka hotelini, halafu kuna watu wakatufungia kwenye chumba chenye giza.
房间里，窗户
Ni chumba chenye kina mlango, kina madirisha, lakini kina mwanga hafifu sana.
光。
Sasa unamaanisha nini ukisema hivyo?
你 最近都不要出门了，
Usije ukatoka hizi siku mbili tatu hizi.
我们报警吧。
Au tupigie simu polisi.
你先不要紧，
Hebu acha kuwa na wasiwasi hivyo na wewe, si ndio nimekudokeza tu.
事情一定会发生，
Kwa kuwa nimeshaona kitakachofuata, ina maana hiyo haiwezi kukwepeka.
也是躲不过去的。
Mara nyingi lazima hicho kitu kitakuja.
你这样，都不要跟韩一斌接触了。
Sasa wewe unaonaje? Usizungumze kabisa wala kuwasiliana na Han Yuan Bin kwa hizi siku za karibuni.
不要意气用事了，
Basi sawa, acha pressure na wewe.
啊，好好记住我说的每一个细节，
Sasa lazima ukumbuke hizo taarifa nilizokupatia ili kusudi likinipata lolote uje kuniokoa.
救我。不过可惜啊，
Pamoja na hayo, mi sijui ni kwa nini, lakini inakuwa mara kwa mara naona vitu vinavyokuja.
未来我看不到，会不会来救我？
Sasa hebu tuone kama likitokea hilo utanisaidia. Jamaa akajinadi pale akasema nitakusaidia.
进来，
Ingia kidogo, anakuja Mr. Han. Wakati Mr. Han anakuja, anamkuta Mr. Shan akiwa hapo ndani.
我有事。
Aisee, kuna kitu nataka nikuzungumzie kidogo, tuzungumze mimi na wewe tukiwa peke yetu.
很重要吗？
Ni muhimu sana. Ndio, ni kuhusu biashara.
既然是公事儿，为什么不能光明正大的说？
Aisee, kama ni biashara, kwa nini usiseme mbele yangu bwana?
下行。
Wewe Shayu Shan. Binti akamminya jicho kidogo.
好啊，大的说我
Aya, sawa. Nitasema mbele yako basi, hakuna shida, ili usione kwamba mimi nimekudharau.
卡拉，这工作压力太大了，
Sasa Kai, ninajua kuwa umekuwa na stress muda mrefu, lakini kabla sijakwambia, nimempigia Mr.
帮你里的助理，
Yu pia msaidizi Najua kuna vitu vimetokea hapa na pale, na hasa yule mgeni alivyoondoka.
我们公司的事，
Hata wewe pia unaweza ukitaka uzungumze na yule mgeni kumhoji kama nimepiga simu au la. Wewe.
哎呀，吓死！
Wanaume wawili wanaompenda mwanamke mmoja wakakutana hapo katikati.
这人家
Akamwambia, unajua mimi ninachojaribu ni kutafuta namna ya kukusaidia kaka.
要亲自去拜，
Nafikiri ingekuwa vizuri tumtafute yule mgeni, twende tukamtembelee mimi na wewe ili tuzungumze naye vizuri.
好了，下。
Kumgusa tu Shayu Shang akaanza kufuta. Hebu tuache kidogo Shayu Shang tuongee. Basi kijana akitaka kutoka akamwangalia tena.
这汤也带走吧，
Hebu na hii supu yako pia chukua, ondoa.
凉的。
Itapoa tu. Dharau hizo. Kijana akachukua ile supu mdogo mdogo akatoka nayo. Tamthilia inaitwa Love is Fate. Sasa nina tamthilia nyingine ni Balaa. Yaani nakuomba mtazamaji, hebu jiunge, nina grupu linalipiwa 5,000 tu. Hiyo ni tamthilia ambayo mtazamaji, hiyo inabidi tu ulipie, kwa sababu hata mimi kuvipata vile vipande vipya vya hiyo tamthilia inabidi niingie, kuna website inaingia, alafu inabidi ni vidownload kule, nitumie gharama kidogo kuingia studio nianze kukurekodia mpaka chuma kinatoka. Kwa hiyo hebu changia 5,000 kwenye grupu, kaa kwenye grupu uweze kuenjoy. Sasa ilifika mida fulani akaenda kuongea na Yang Li. Anasema mimi na hasira sana.
喂，
Ongea. Nini? Unasema? Kumbe Miss Mani wewe.
谢你的汤了。
Samahani. Alilisahau kukushukuru kwa supu uliokuwa umeniletea. Asante sana. Binti akaangalia. Kijana akaangalia akasema, kwani uko wapi, umesharudi au?
怎么了吗？
Mbona sikuelewi kurudi wapi?
那个，回头我
Kama ulikuwa unahitaji labda nikuletee, nije tena huko ndani nikuletee. Kijana sasa anakuwa kama amechanganyikiwa.
汤给喝了吧。
Yaani kwamba supu hii ilikuwa umemtengenezea yeye alafu umeshakunywa tena. We naye hayakuhusu. Basi haraka sana aliposikia binti amemuita alichanganyikiwa haraka sana akakimbia.
于经理的助理会全力配合我们调查，到
Nafikiri Mr. Yu ni mtu poa ambaye anaweza akatusaidia katika kufanyia uchunguzi jambo lako hilo.
给他 助理也准备了一。
Na pia nimeandaa zawadi nzuri kwa ajili ya huyo mteja wetu. Nafikiri umewaza vizuri sana. Akasema ni kazi yetu kufanya kitu, hebu tuingie kwenye gari.
来，小姐，
Sasa hebu sikiliza. Akakaribisha akaingia kwenye gari. Funga mlango pale. Kumbuka kuna kitu ambacho Miss Ma alikiona wakiwa hotelini. Sasa ni hoteli gani? Ni hoteli hii ya JR Hotel au ni hoteli gani? Lakini unaweza kuona kuna watu kwenye gari hapa pembeni, majamaa wawili wakiwa wamevaa kofia. Ile gari tu ambayo basi Mr. Han pamoja na Shayu Shan walipokuwa wamepanda, walipotoka tu kuna gari ikawa inafuata nyuma.
我 们酒店一些好环境问题。
Sasa walipoenda kwenye hii hoteli wakiwa wanatembea, anasema hii hoteli imetengenezwa vizuri sana.
对，
Nafikiri kuna baadhi tu ya vitu inabidi waviweke vizuri.
助理
Aise, nafikiri ni vizuri tukiongea na Mr. Yu, msaidizi wa, I mean msaidizi wa Mr. Yu, ili tuweze kumuelezea baadhi ya vitu
调查。
确实。
muhimu na tumueleze jinsi ambavyo tunajisikia. Lile tukio ambalo basi aliliona likatokea baada ya kufunikwa na vitambaa ambavyo vilikuwa na dawa ya usingizi, wakiwa wamepitiwa sasa katika hali ya usingizi, wakaingizwa kwenye gari visiti za nyuma. Ni kitu ambacho tayari binti alikiona. Sasa kumbuka, alimwambia Shayu Shan kwamba nini kitakachotokea, na kijana alipromise kwamba vyovyote vile lazima atamsaidia. Sasa ni kweli, je, atamsaidia au itakuwa namna gani? Binti ameenda kufungiwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kina mwanga hafifu, wametekwa. Sasa swali ni moja, je, ni kweli kwamba wametekwa? Yaani kwamba utekaji huu unamhusu yeye pamoja na Han Yuan Bin au ni nini kinachoendelea? Sasa namwamsha, we Han Yuan Bin, amka!
你没事吧？
Hebu amka, umeshaamka? Kijana alikuwa amelewa kwelikweli na hiyo dawa ya usingizi ndo anakuja kuamka. Kai, uko poa?
没事。
Wanajikuta wamefungwa kamba pale. Je, ni mkakati wa Han Yuan Bin huu au ni nini? Tuko wapi hapa? Jamaa anajifanya anashangaa. Lakini mbona ashangai sana? Sema, kwa hiyo tumetekwa. Kijana akaanza kutoa jicho. Sema hapana, haiwezekani. Tafakari kweli kweli ile jambo.
有我在。
Anasema usiniogopeshe basi. Lakini usiogope, niko hapa na wewe. Binti akiwa anahema kweli kweli, kijana kule naye anahema kweli kweli. Anasema nitafikiria njia ya sisi kuondoka hapa. Akiwa anajivutavuta hapo, anasema sasa tutajifunguaje hizi kamba? Binti anamwambia sasa, unajua nilipokuwa mtoto mdogo mama yangu alinifunza mimi baadhi ya mbinu za kufanya, kwamba tukiwa katika hali hii kuna namna ya kujitoa hapo.
我去。
Binti akaanza kutumia zile mbinu mama yake alizomfundisha. Je, atafanikiwa?
Sasa namwambia lakini Kai, tumefungwa kwa nguvu sana.
害我们，
Wamekaza hizo kamba sana, hatutaweza kuchomoka hapo.
放心。
Sikiliza, usijali, mimi si niko na wewe hapa. Tusikilizie tu. Sasa binti kashaanza kupata shaka. Sasa tusubiri mpaka waje ili iweje. Binti anaanza kufanya kila njia.
好像可以解开了。
Binti akasema sasa nafikiri mimi nishajifungua kamba tayari. Wewe usiondoke. Kweli bwana. Huku na huku kweli binti akafungua zile kamba akajichomoa tayari. Kijana naye akawa amefanikiwa kutoka pale kamba zilipokuwepo. Mwambia Kai. Kijana sasa anajitahidi kweli kweli kutaka kumsogelea, lakini binti anaogopa kama wakishikana tu huenda ataona vitu ambavyo vinaweza kuwa ni vitu vya kutisha.
说不定附近还有人呢。
Nasema labda hawa waliotuteka hawako hapa, manake si wajinga kutuacha hapa peke yetu. Labda hawako hapa, lakini pengine wanatuona.
这里
Wakiwa wanajitafuta ni wapi pa kwenda, anaanza kusema sasa hapa inakuwaje?
咱们怎么出？
那有门。
Nafikiri hapa kuna mlango wa kutokea. Mtazamaji, tukutane katika mwendelezo wa tamthilia hii ili mambo yapate kwenda sawa. Tuone basi ni nani waliohusika kuwateka ili mambo yapate kuwa poa.